Nianza kukuambia na ni fault yako.
Angalia na naona na mi nimefanya nini? Sawa, ni fault yangu, nimefanya nini?
Si ni fault yako, kwa ndo unajua kila kitu yenye imehappen.
Sasa
Angalia venye sahii brother yangu anakaa.
nikuulize, wacha nikuulize.
Ai, ai, ai.
Naweza kuwa sisi okay, mi na kazi yangu nafanyanga na kamera sababu sitakangi lawama.
Na cameras ni za nini hapa? Sasa unafanyanga na kamera, mbona unazileta hapa?
Sitakangi lawama.
Hapana, lawama ya nini? Angalia my brother anajua, wewe mwangalia.
Hata huyu anajua, unaona huyu anajua. Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fresh, namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale nimetufikisha. Sikuelewa niko maeneo fulani, hii mtaa tulikujanga usiku. Kuna day tulikujanga hapa day one, time yenye tulikuwa tuna track one and the only my man ama aka Voke mwenyewe. So leo nimepigiwa simu na sistake. Sababu namkumbuke, lastly tulimwacha kwa forest sababu alikuwa ashapewa zawadi yake. So leo sistake amenipigia simu. Sijui ni sistake ama ni bibi yake. Mimi aliniambia mi ni mtu wa Kevo sijui nini, kwa sababu place yenye ilikuwa kulikuwa na makelele. So nikaamua mi nani? Akaniambia Kevo ako hapa, tunataka usaidizi wako. Na sababu mi najua chenye kinaendelea, sijui kama aliwaelezea. I think ni family member. So without a further ado, sijui Edu ametokea wapi? Kujeni basi. Wacha tuende moja kwa moja. Baadhi hii ndio mtaa yenye Voke mwenyewe anaishi. Huku ndio tulimpata akiwa na mtoto wa shule. Anika mtaa fulani huku ndio bado alikuwa analipa 30K per month hii mtaa. So finally wacha tuende tuone sister yake alikuwa ana yapi ya kusema, sababu sijui alikuwa ananipigia simu na kuna venye alikuwa anaongea. Director ananiambia ni face side. Kuna venye alikuwa anaongea. So wacha tufike hapo. Natumai kila kitu itakuwa fresh, but nilisikia sijui mamake nikaa alikuwa hapo. So sikuelewa haswa nini kilikuwa kinaendelea. So wacha tufike hapo tusikie venye nyumba naijua mpaka si mimi mwenyewe ndio nilifanya hii story na tracking bwana. Ai ai ai. Wenye mnakumbuka C5 ni akina nani? Mwanzo mwenye wanakumbuka yeye tulikujanga huku usiku. So wacha tusikie venye mambo itakuwa. Odi.
Yes.
Tunaweza ingia?
What? Yeah. Is this one?
Hey, Pasenka.
Ndio hiyo sasa.
Vipi?
Is this one? Ni huyu.
Mi nimefanya nini kiongozi?
Ni huyu. Is you.
Hey, wewe.
Angalia brother yangu. Why are you laughing?
Director.
Why are you laughing? Why are you laughing?
Mi sicheki kwa ubaya.
Mbona unacheka? Angalia venye brother yangu anakaa na ni juu yako.
Ai,
Kai, angalia venye anakaa na ni juu yako.
sasa mi nimefanya nini madam?
Kai, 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 kai. Angalia saa hizi. Hadi mama alikuwa hapa saa hizi. By the way, mama ameenda kwa polisi anarudi nao. Angalia venye anakaa saa hizi.
Sasa niulize.
All the reason it is because of you. Na wewe huyu ni mtu mgani mjinga mnashikana na yeye, mtu mwenye hata hana akili? Eh?
Sasa matusi.
Kwa nini unashikana na mtu kama huyu?
Sasa matusi mi napokea ya nini? Sababu sielewi, sababu mi sielewi.
Angalia saa hizi venye unakaa juu yake.
Hata ungenikaribisha na unijui sikujui.
Hauelewi na ni wewe na kukaribisha nini? Na kukaribisha nini? Na alikuwa ameniambia.
Alikuwa amekwambia nini? Alikuwa amekwambia nini? Eh?
Kamera ni za nini hapa?
Kamera imekufanyia tulia, tulia madam.
No, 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 you stop, you stop. No, no, no. You stop. No, you stop. No, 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 no. Ebu by the way toka.
Madam, hapana madam, tulia.
Mtatoka mkiwa nyinyi wote. No, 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 by the way.
Unajua unapaswa kutulia ndio tuelewane.
You see, by the way, unaona, by the way, even you utakosana. It's all because of you.
Sasa nikuulize, utulie.
You see, makamera ni za nini hapa?
Sisi okay, mi na kazi yangu nafanyanga na kamera sababu sitakangi lawama.
Makamera ni za nini hapa? Sasa unafanyanga na kamera, mbona unazileta hapa?
Sitakangi lawama.
Hapana, lawama ya nini? Angalia my brother anajua, wewe mwangalia venye anakaa.
Hata huyu anajua, unaona huyu anajua chenye kinaendelea. Sijui kama amekuelezea ama nini.
What?
Huyu anajua chenye kinaendelea huyu.
What? Acha kuniita sis, sis what? Even you.
Huyu anajua chenye kinaendelea.
Stop calling me sis. Why are you calling me sis?
Sasa ukianza kuniambia ati niangalie na naona na mi nimefanya nini?
Angalia venye unakaa. Nikianza kukuambia na ni fault yako.
Sawa, ni fault yangu, nimefanya nini?
Si ni fault yako, kwa ndo unajua kila kitu yenye imehappen.
Sasa
Angalia venye sahii brother yangu anakaa.
nikuulize, wacha nikuulize.
Ai, ai, ai.
Mimi naweza kuwa mjinga ama mimi naweza kuwa nafanya mtu nini akaa hivi?
Hebu angalia utatu he, yako, hebu acha nipigie mama.
Sasa hata ukimpigia itakusaidia na nini?
Wacha nipigie mama.
Ukimpigia itakusaidia na nini?
Angalia, angalia venye anakaa.
Kuna haja nataka ilikuwa unaona tumeita huyu mzee Nini?
Angalia. Angalia.
Tumemwita ndio anisaidie.
Bro, elezea chenye kinaendelea, elezea chenye kinaendelea, si ati story na
Tumemwita ndio anisaidie.
Akusaidie nini?
kwanza kurapa hapa.
Kwani umuulize
Akusaidie nini?
Ongea chenye kinaendelea bro.
Akusaidie nini? Wewe anaweza kusaidia na nini?
Si namba yangu umetoa wapi?
Hebu.
Namba yangu umetoa wapi?
Hebu.
nilikuwa nayo nimpea. Mimi ndiye nilikuwa nayo.
Mimi sija. Kwanza stop.
Sasa ulimpea alafu ukamwambia aje?
Hebu usijaribu kumuongelesha na ni wewe kila kitu.
Sasa niulize mi nimefanya nini?
Unaongea nini wewe?
Swali ni nimefanya nini?
Hello. Hello mom.
Nimefanya nini mimi?
Uko wapi? So wamekuja huku. Hebu wamekuja hadi na makamera huku. Au yuko karibu? Ni sawa basi, mimi niko huku basi. Ni sawa, sawa mama.
Sasa nikuulize, hata ukipigia mama.
Hapana, mimi usiniulize kwanza.
Unajua ungeniuliza tuliongea.
Kwanza angalia. What is happening by the way, angalia.
Sasa mtu mwenye unapaswa kuuliza ni huyu.
Sasa
Ni nini imehappen?
tumejaribu hadi pastor alikuwa hapa ameombewa, kila kitu ameombewa.
Mtu mwenye alimwekea hii kitu, mtu mwenye mtu hii
Angalia ameombewa kila kitu. Tumedanganywa, pesa zetu zimekuliwa, bado angalia venye brother yangu anakaa juu yako.
mmekuliwa pesa tena. Mmekuliwa na nani?
Si tumekulia pesa na hata hao watu wengine wanatudanganya watamtengeneza.
Sasa unajua hii ni shida yeye mwenyewe alijitakia.
Alijitakia aje?
Hii ni shida yeye mwenyewe alijitakia.
Akajitakia aje?
Mi hata sijui, mi hata nafikiria unapigiwa simu niambiwe ati kuna mazuri, nafika hapo unaanza kunitetesha.
Mazuri nini? Stop laughing by the way. Mbona unacheka?
Kucheka nao lazima nicheke sababu madam.
Mbona unacheka by the way? Kwani unafurahi nikuulize?
Okay, mi upande wangu furaha nao nakuanga nao.
Mbona unaongea ni hapana, you stop.
Na kitu yenye inanifurahisha ni ghadhabu yenye huyu kijana yenu alipewa.
Alipewa nini?
Sijui kama amekuelezea exactly chenye kilifanya ndio akapewa hii miguu ya ngamia. Sijui. Unajua haya nimekuja hata hutaki kujua anaitwa nani nini.
Pana, najua it's you, ni wewe, ni wewe kila kitu.
So haya bro, nini Voke?
Hebu niambie kila kitu ni wewe.
Nataka uelezee sister yako chenye kili happen. Sababu hapa mimi naona nikaa yeye ashikanishi kitu yoyote.
Hebu niambie.
Mwambie, na kama ulikuwa umemwambia mimi ndio nimefanya hii story yote, ni better uongee ukweli.
Hebu niambieni. Juu tutakosana by the way, tutakosana.
Sababu mimi sasa ukipeana namba yangu ulisema ulimpea na ukamwambia aje?
Tutakosana.
Sister yangu nimwambia kitu moja. Nimwambia naona huyu jamaa anakupea namba yake. Huyu ndiye anajua daktari mwenye alinifanya nikuwe hivi.
Reason ya ndio ufanywe hivyo lilikuwa nini?
To the point. Sasa wajua alimpata, alishika moto nare hata akakasirika sana, hata hakutaka kusikiza mambo mingi. Aliniambia nipe tu namba huyo msee nimpigie, akuja atuambie nini ili happen hapa, kwa nini walifanya hivyo. Hata sikumueleza story mingi vile kulienda, lakini nimwambia tu ni vitu tu za vitina vitina huku nje. Kitu nilikuwa nimwambia ni
So we inaweza kuwa ni kitu ya vitina vitina ndio uwekewe miguu kama hii.
sasa jua nimwambia nikamwambia ukikuja hasa akusikize umueleze
Sasa wewe si ungemuelezea before nikuja. Sasa mimi nakuja na amepandisha mori, hata hawezi hata ile kukaribishwa.
Sasa wajua kwa hasira, wajua hasira inakuanga, ile hasira
Hey, angalia.
Asiri wanga inategemea na information yenye imepeanwa.
Kwanza wewe hadi hufai kukua hapa saa hizi by the way.
sasa unasikia sikumwambia ni wewe. Sasa ako na machungu juu alisikia wewe ndio unajua kitu ili happen.
Hey.
So yeye ametia machungu anadhani wewe ulifanya hiyo maneno.
Yeah.
But sistangu si mtu wanga unafua.
Lakini sikumwambia ni wewe.
Okay, najua kanauma, lakini kuzoea itabidi mzoee sababu mi sina uwezo wa kufanyia mtu hivi.
Itabidi tuzoee. Unasikia venye unaongea vibaya.
So unajua
Sasa unaongea aje by the way?
shida ya brother, unajua makosa si yangu.
Unaongea aje by the way? Bro, nani by the way anaongea hivi vibaya?
Sikiza, sikiza, makosa si yangu na makosa si yako.
Mbona anaongea hivi vibaya? Ma friends wagani
Unasikia?
Ongea hivi
unakuanga nao?
Unajua madam, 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 madam.
Mbona anaongea hivi vibaya? Hapana, unaongea aje vibaya? Mimi nasikia vibaya. Angalia, huyu ni bro yangu.
Okay, najua ni brother yako.
Kama wewe ingekuwa tuseme brother yako ndo ako hivi, ungesikia aje?
Okay, pia mimi ingeniuma sikatai, but lazima kwanza ningefuatilia nijue ni nini haswa imefanya, sababu mtu hawezi kuwa mjinga afanyiwe kitu kama hii kama hajakosea.
Ungeumwa au nini? Okay, nataka kujua saa hizi. Nataka arudi vizuri saa hizi. Sitaki kuona hizi mguu.
Sasa si uongee sasa unajua hata tukifanya nini, hata tukifanya nini hawezi.
Saa hizi nataka arudi vizuri saa hizi.
Kuna
No, nataka arudi vizuri now.
alicheza na mali ya wenyewe ndio akafanywa hivi.
Badala ya makelele mingi, wacha tu the solution ikuje vile tutasaidika.
So ni better sasa ni
Solution aje? Unajiangalia venye unakaa.
Ndio hii state itoke.
Kwa nini wewe ujiangalie venye unakaa?
better mi unajua madam, mi kitu yenye nataka hapa ni heri hata huyu akuexplainie Ni nini yenye ili happen ndio ikafika place yenye saa hii amefanyiwa hivi?
Aniexplainia nini na nasikia
Sasa si anaongea, si ndio huyu, si anaongea, si amkwambie.
it's you.
Nini bro, elezea sister yako, mimi sitaki kuanza kuingia kwa vitu zenye hata ni
Nasikia it's you.
Aine.
Alafu mnaingia hapa kama
Ukianza kuniweka
Ona,
mmekuja hapa na makamera zaje.
makamera nao tunatembeanga nayo.
Mnatembeanga na makamera alafu sasa mnakuja
sis, ona.
Time yenye
aje na makamera?
Huyu ana makosa.
umenipigia simu. Good.
Naweza kuletea makosa yote imetoka.
Anzia hapo sasa.
Sasa mimi ndiye mwenye makosa.
Hapo sister yangu hata hebu tulia chini brother yako akuelezea ni mashida zake.
Hebu niambie.
Mimi ndiye mwenye makosa juu.
Niambie.
Sister, nikuache nikuulize swali before aendelee. Sasa hii tuseme ungepigiwa simu uambiwe ako, tuseme amepelekwa Shimo la Tewa. Mtu akienda Shimo la Tewa anakuanga amefanya, ama akienda prison inakuanga anaweza kuwa amefanya kosa gani ndio afike huko. Unaweza toka hapo upelekwe tu prison for no reason.
Ke huwezi peleko hivyo.
Aya, so we unafikiria hii miguu yenye amewekwa ni aliwekwa sababu ya hajafanya makosa?
Aliyeko tu hivyo.
Mwambie akuelezee.
Ndo nataka kujua aliyeko tu hivyo.
Mwambie akuelezee vitu zenye amekuwa akifanya.
Aliyeko tu hivyo.
Sis, ilikoaje?
Uliyeko hivi.
Hapana, kuna kitu ilifanya nikaa hivi.
Wewe angalia venye unakaa hata ujihurumii.
Mimi hata nisongea, mimi unaweza hata nisongea kidogo nini, unaweza nisongea tu kidogo, kaa hapo, mimi nikaa hapa ndio tuongee, sababu hapa naona mambo itachemuka.
Mbona wewe ujioni? Pana.
Bro, naomba mwambie sister yako ukweli chenye kili happen.
Hebu niambie juu hata wewe tutakosana na wewe saa hizi.
Usianze kupandisha watu, usianze kupandisha watu mori.
Niambie tutakosana.
Nasikia mamako ameenda zui police station.
Yeah.
Mi hata sina shida, hata sasa akinipigia simu aniambie niende pahali fulani tutaenda.
Yeah.
Hata kama ni kwa chief.
Yeah.
But the truth is
Niambie, nataka kujua ukweli.
ukicheza na mali ya wenyewe bro, ukipata wacha kwanza kuwekelea watu. Elezea sister yako chenye kilimekuwapenia ndio ukaweka ikakuwa hivi.
Yeah.
Mimi ilikuwa
Anasikia kuna vitu mmeweka huku kwa jiko, nasikia ni kazi zinaungua. Kwanza mzime before tubanikie huku.
Nasikia venye mnaongea hadi vibaya.
Hapana, mimi nasema ukweli.
Unataka kuwaban nini?
Hapana, sasa zinasikia nini nikaa kunaungua, nasikia nikaa kunaungua.
Mnaongea nini? Mnaongea nini? Mnaongea nini?
Si lazima.
Nyinyi nikaa mmekuja huku na mambo zenu by the way.
Tena nimefanya makosa tena kusema sufuria inaungua.
Sawa, nikaa mmekuja huku na mambo zenu. Nyinyi mnaongea nini? Unaongea aje by the way?
Haya, sister, kaa chini brother yako akuelezee maishu zenye alipitia ndio.
Unaongea aje? Wewe wewe ni mambo gani hata wewe nikuulize? Hii ni mambo gani?
Mimi msiniweke kwa issue yenye si nini.
Hii ni mambo gani hata wewe? Unajua hata unanikasirisha. Yeah?
Bro, elezea sister yako chenye kili happen.
Hii ni mambo gani by the way? Unajua hata wewe unanizamisha.
ona.
Nini? Nione nini?
Tulia kwanza.
Ntulie nini? Wewe unajiona venye unakaa, unajiona situation yenye iko.
Unajua uko na hasira, uko na hasira.
Unajiona kwa situation yenye uko saa hizi.
Uko na hasira lakini hii ishafanyika.
Ishafanyika nini?
Unapaswa tutafute njia ya kuitoa hivi, ya kutengeneza.
Solution ni gani? Unadhani solution ni gani? Tumejaribu.
Ndio maana nimeita huyu nikasema huyo daktari mwenye nilikosea juu wanasema nilikuwa nimeenda kwa mganga
Huyo pastor amejaribu.
Bro, wacha kuanzia story
mara ya kwanza. Ona,
Hey.
mwisho. Wacha kuanzia story mwisho, anzia
nilienda, ona, nilikuwa aje?
Ati ulikuwa umeenda wapi?
story pahali nini? Anzia story pahali nini venye
Ona, sawa,
Hey.
kilianza.
nilikuwa kwa mganga.
What?
Na nimeenda kwa mganga wa kwanza sababu ya dem fulani tulikuwa na uhusiano pamoja na yeye.
Kwa mganga? Hey. What?
Sasa unaona kitu ya kwanza, unaona venye umeanza kujielezea hivyo.
What?
Kuna dem alikuwa,
Hiyo ni maishu zenye sister yako hata hajui. Saa hii sasa ndio
kuna dem,
Kwa
unamuelezea.
wewe, kuna dem alikuwa hapo.
mganga? For real? Hey.
Alikuwa ameenda majuu. Sasa unajua vile wanafanya kazi huko. Yes, anafanya kazi majuu. Mimi ndiye anatumia do.
Yaani hapo ndo umefika siku hizi nikuulize.
Lakini sasa the reason
Hapo ndo siku hizi umefika nikuulize.
si hivyo.
Hapo ndo umefika siku hizi.
Sio hivyo, sio hivyo basi.
Hapo ndo umefika.
Sio hivyo.
Mimi ningewish mamako hata angekuwa hapa ndio asikie story yenyewe. Sababu story yenye iko hapa.
Angalia na mimi nilikuwa nasema so si huyu ni nani? So ni huyo msichana.
Akuelezee issue yote.
Ni huyo msichana juu hata sielewi.
Akuelezee chenye alifanya before nini.
Hebu niambie, hebu ongea tutakosana ama tukosane na wewe. Ongea saa hizi.
Nilienda kwa mganga juu nilikuwa nataka huyu msichana pesa yake yote anitumie, asiwahi fikiria kutumia mtu mwingine, ikuwe ni mimi anapea na isahau.
Nini ulikuwa unataka nini? Hey.
Sasa nilikuwa nataka kumfunga akili akuwa amelala, akuwe ni mtu hata ashikanishi vile kunaenda.
Ah, okay.
Akinitumia do kutoka majuu, hata nikikuwa nazo, hata tukue na yeye mpaka asiwahi niacha, yani aishi pande yangu.
Hapo ndo umefika nikuulize. Kwani siku hizi una akili nikuulize my brother?
Sasa hiyo kitu ilikuwa imekuja tu, ilikuja tu, hata sijui ilitoka wapi.
Siku hizi una akili? Siku hizi una akili nikuulize?
Sijui ilitoka wapi hiyo kitu.
Hiyo ni tabia gani?
Haya, sawa, sikia, nikaenda kwa mganga.
Angalia sasa.
Sikia za kwanza kitambo ongeza ung'oe. Nikaenda kwa mganga.
Ukakuja daktari na ule msichana.
Daktari akakuja alafu.
Daktari alikuja na ule msichana mwenye anasaidia ule msichana ndio huyu uchawi isimshike.
Eh. Hey.
Sasa unaona?
So bro, kwa hii miaka 6
Tukaenda kwa mchawi wa kwanza.
Kaya kiani mimi hata you are not my brother.
yote hakuna familia yako hata ijuangi pahali unatoanga pesa.
Kama hizo ndo mambo hadi unaweza fika uanze kufanya. You are not even my brother. You are not. You ain't my brother. You are not my brother. Mimi siwezi, by the way, you are not my brother. You are not my bro. Siwezi. Sasa mimi sitaki kujua venye utasaidika. Si ni wewe huyo msichana na hizo pesa zilikusaidia. Ndo hizo pesa zimekuweka hapa saa hizi. Wewe jua venye utafanya, by the way. Hata mama saa hizi akajua kitu kai. Kwanza mama alikuwa anajua huo msichana ndo alikuwa anakutumia pesa. Hakuwa anajua, mama saa hizi ataweza jua, atafurahi nikuulize.
Kwa najua. Naweza furahi.
Atafurahi. Sasa hapa ni wapi unatuweka saa hizi? Kwa situation gani hii unatuweka? Hizo pesa tulikuwa tunakula na wewe? Ha?
Hapana.
Tulikuwa tunakula na wewe. Sasa wewe jua venye utafanya, mimi sitaki kujua. Na by the way, hata mama, hata by the way nitaambia mama, nitamwambia by the way hata asishughulike. Nitamwambia ni wewe ndio unajua. Umefika aje hadi unaenda? Kwani wewe ni wazimu? Wewe ni wazimu by the way, wewe ni mogoroki. Hauna adabu, hauna akili. Hauna by the way.
Sasa nitakuwaje sasa na ubaya, naona kitu isha.
Na ubaya kitu ishafanyika aje?
Hii kitu ishafanyika, itafanya aje?
Wenga unajiona venye unakaa.
Najiona, lakini solution ni gani?
Solution ni gani nini?
Juu hata tukipiga makelele hakuna mahali tutasaidiana.
Sasa wewe ni ujue. Wewe ni ujue venye utafanya.
Hapo hatusaidiani hata kidogo.
Wewe ndo ujue venye utafanya.
Tunapaswa tukue tufikirie kitu iko.
Unaona hivyo venye ulikuwa unakula hizo pesa za huo mguo mwanamke? Si ndio?
Unasikia sasa, kama ni kunisaidia ni sawa.
Uko pale ulienda kwa huo, uko pale ulienda. Uko jua venye utasaidika.
Kunisaidia ni sawa, nitasaidika tu.
Jua venye utajisaidia peke yako.
Nitasaidika tu.
Peke yako, lakini mimi na mam tutoe hapo.
Yeah, sawa, haina maneno.
Tutoe hapo.
Sawa, kama ni huko ni sawa, msisaidie iko sawa.
Hivyo tu. Hivyo.
Nitakubali.
Hivyo tu, mimi sitaki kujua.
Juu nilikula peke yangu kila kitu peke yangu, sawa.
Ale, bro, umeamua kuingiza familia yako kwa vitu zenye hata
Imagine.
ulikuwa unakula do. So hakuna project amefanya kwenu nyumbani.
Hakuna kitu amefanya. Hakuna amefanya nini? Amefanya nini? Hakuna. Hata akikuja huko home anakuja kona tu mbio mbio, anakuja kama ameingia, kama ametoka, unaona? Kama ametoka. Kazi yake ni kwa fun, unaona, kwa fun huko nje.
Na nyumbani amefanya project yote.
Hakuna kitu amefanya, si mimi nakuambia.
Na nyumba, kujenga nyumba nyumbani.
Hakuna kitu amefanya.
Hii kiongozi. Alafu unapeana namba yangu hapa, nikuja hapa nikiwa nimezushiwa.
Hakuna kitu amefanya. Hakuna, imagine.
Sasa Yesu ameshusha, lakini hakuna mahali amenisaidia.
Sasa alafu una expect sisi tumsaidie aje akiwa kwa shida, eh? Hiyo time ako kwa raha akikula pesa sijui nini, ndio si alikuwa kwa raha peke yake. Sasa ako kwa shida na tuhitaji, ana expect sisi tunamsaidia aje? Hata kama ni wewe utamsaidia aje? Hata even if it was you utamsaidia aje?
Mi unajua, alafu sasa ile kitu ya kushangaza. Jamaa amekula more than 5 million. Ai, mi hapo siko mimi.
Kai.
Hata mi ukiwa brother yangu mi wacha iende tu.
Ni nini mbaya na wewe my brother? What's wrong with you? Ni nini mbaya na wewe? Ni nini mbaya na wewe? Sasa hii ni aibu gani saa hizi umetuletea? Angalia. Angalia saa hizi uko na hizi mguu za ngamia. Angalia. Angalia venye unakaa saa hizi.
Si solution sana ni kujua vile nitatoka hapa.
Solution ni nini?
Solution ni kujua vile nitatoka hapa.
Wacha kuniambia hata wewe solution nini?
Mali ya wenyewe utarudisha.
Mali ya wenyewe
Sababu
Mali itarudi.
utarudisha.
solution si ati tujue venye itatoka. Solution ni mali ya wenyewe utarudisha.
Utarudisha. Nikuulize.
Yenye imebaki ndio inarudi kama iko kuna yenye imebaki. Juu siwezi kula hiyo pesa yote ya tiraa yote starehe. Kuna vile naweza kula starehe hiyo pesa yote. Ni lazima ikuwe kuna mahali ingine iko na ingine imewekwa mahali imesave hivyo vitu kama hizo.
Yani ulikuwa unafanya hizi vitu zote, ndio maana ulikuwa unakuja ukikuja uko na haraka tu kwa umetoka. Kwa hivyo ulikuwa unajua ni nini umefanya. Hebu sasa angalia hizi mguu. Sasa una expect hizi mguu za ngamia. Angalia saa hizi you can't walk, hauwezi enda, hauwezi oga, hauwezi enda hadi kuoga, kuenda kwa choo ni shida, kutembea ni shida. Sasa hivi wewe tu uko hapa. Alafu saa hizi venye umepata hiyo shida, sasa hivi ndio umekuja kwetu, una expect sisi tukusaidie, eh? Na sisi kufanya hizo shit zote zenye ulikuwa unafanya, si tulikuwa tunajua, si ndio? Sasa hivi venye umepata shida ndio umekuja kwetu ukiwa hivi, si ndio? Una expect aje?